Ningependa kwanza nikupongeze, nimeona kwenye slide moja umeonyesha kwamba mlikuwa Ngabobo mkiwa na wajasiriamali. Hizo ndo initiative ambazo tunazitaka, na ndio nani hapa ameweza naye amezungumzia, ameweza kutoa testimony kwamba zina impact. Kwa hiyo hiyo tuitumie hiyo njia nyingine ya kuweza kutoa elimu, lakini pia tutumie vile vikao vya kimila pia, twende tukatoe elimu kule. Wale viongozi wako powerful, wakitoka pale wanaweza nao kwenda kutoa elimu kwenye vile vikao vyao. Wanapokuwa na vile vikao viongozi wa kimila, kama ni washiri au ni malegwanani au ni nani au wamama wa kimila wale, muende kule mkatoe elimu ili wao waweze kuishusha ile elimu. Itashuka haraka sana ndani ya jamii tukiwatumia pia viongozi wetu wa kimila. Lakini hatujawatumia viongozi wa dini ipasavyo. Twende tukawatumie viongozi wa dini pia makanisani, misikitini, nako twende tukatumie nafasi hizo kwenda kutoa elimu, na ikiwezekana tuombe hata dakika chache kwenye mihadhara, kwenye hizo ibada, ili tuweze kutoa hata dakika 5, dakika ngapi, toa elimu ya lishe. Tunashiriki kwenye nyumba za ibada. Ukienda kule sali, lakini pia beba ajenda ya lishe. Hata watendaji ukimaliza waambie tu pale msikitini kwako, wakimaliza muhadhara au kanisani, waambie baada ya hapo naomba dakika 5 niweze kuzungumza swala moja muhimu la kijamii. Tutoe elimu ya lishe, kwa sababu ninaamini kwamba watendaji wote wameshiba elimu ya lishe, si ndio? Kwa sababu ni muda mrefu mmekuwa mkipata hii elimu. Si tunaweza kutoa elimu kwa wengine? Kama tunaona bado hatujashiba zaidi, tuseme ili waweze kutushibisha zaidi. Tuwe na wazungumzaji wengi na watoa elimu wengi.